Yeah, mambo vipi? Mimi naitwa Tgwan Togama Stefan Chanika, Mderi South kabisa. All the way from Makambako hiyo. Au vipi? Niko na nyinyi leo. Jina Tgwan iko na maana ya juu na chini. It means ina maana mbili. T inasimama baada ya vitu vingi, ambao kitu cha kwanza ni jina langu kamili, mimi naitwa Togama. Ukisema Togama Gwan, it means Togama endelea, na kuendelea kwangu mimi ni katika kupambania hivi ninavyovifanya. Ila maana ya pili ni twisted Gwan, kwamba this is the thing ambayo iko twisted, ambako kwenye maisha yangu mimi na maisha ya mwanadamu yoyote kuna pande mbili, yani sura mbili. Kwa kama kuna sura mbili, it means tunatakiwa tujiangalie huko kote tuna fit vipi, ndio maana tunatakiwa tuishi katika hiyo misingi. Hiyo ndio maana halisi ya Tgwan. Mzaliwa wa Makambako, mkoa wa Njombe, zamani ilikuwa Iringa, ila siku hizi ni mkoa mpya wa Njombe. Nimezaliwa Makambako, kituo cha afya cha Makambako, na nimekaa huko na maisha yangu yote nimeanzia huko. Shule ya msingi nimesoma Makambako, shule inaitwa Uhuru Primary School. Baada ya hapo nikafanikiwa kwenda kujiunga na sekondari Songea, Songea Boys High School, ambako nimesoma form 1 mpaka form 4. Then nikafanikiwa kujiendeleza kuendelea na masomo ya juu advanced level. Nikarudi tena mkoani kwangu, shule ya mkoa inaitwa Njombe Secondary School. Nimesoma form 5 pale na form 6. Then baada ya hapo nikafanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam Mlimani, Mwalimu Nyerere Main Campus, ambacho pale nimesomea Bachelor of Architecture. Kwa Kiswahili tunasema ni usanifu au ubunifu wa majengo. My first interest in music ilikuwa ni kipindi hicho niko mdogo tu, sijaanza hata shule ili nakumbuka. Nilikuwa na dada yangu wa kwanza anaitwa Christina. Yeye alikuwa akitoka shule anakuja na magazeti, ana nyimbo ameyakata vizuri, ana lyrics nini ya nyimbo kama ni za kizungu anatutafsiria maskani. Sasa mimi nilionekana namzingatia zaidi nahisi kuliko wenzangu, na nilikuwa nafuatilia, nikienda nikifanikiwa kusikiza ule mziki na ufuatisha. Kwa nilipopita pita, tukijump tena mbele zaidi, nilipofikia miaka almost 8 ndo nikaanza kujitahidi na mimi kuanza kutunga na mimi miziki yangu. Nakumbuka nilikuwa darasa la 3. Baada ya kufikia darasa la 3, ila interest ya kwenye muziki ndo nahisi ilianzia huko. Dada yangu alisababisha niende zaidi huko ndani. 2016 mimi ndo nikaja kutoa my debut song, ilikuwa inaitwa Pale Pale, ambako kwenye Pale Pale ndo mimi nimekuwa introduced kwenye game. Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa chuo mwaka wa pili, kwa hiyo ikawa uwanja wa watu pia ni mkubwa. Kwa hiyo nikafanikiwa kwenda kwenye baadhi ya media hapa town kule kwetu kusini, na media nyingi zikaanza kunifahamu pia, na social medias pia nikawa na attention pia ya kueleweka. Baada hapo tukaja tukatoa second song ambayo ndo kama release yetu, na soon tu tutakuja kuiachia video yake, inaitwa Twisted. Sasa na Twisted ndo ilileta zaidi maana ya Tgwan, kwa sababu kwenye Twisted unakuja kuona namna Tgwan anaweza kunyumbulika kwenye beat, kunyumbulika kwenye ideas, kunyumbulika kwenye namna ya muziki wake anavyopeleka. Kwa hiyo Twisted ilikuja ikatupa unique flows, lyrics pamoja na vitu vingine. Maudhui huwa ni yanakuwa vile vile, either awe msanii wa namna ipi, ila kinachokupa wewe ni namna ambavyo unayafikisha maudhui kwa watu. Kwa hiyo Twisted ilikuja ilitupa Tgwan, yani ukimzungumzia Tgwan ndo unaanza kumpata kuanzia kwenye Twisted, ambako kaini tayari soon tu video yake inatoka. Watu walivyoona tu kwamba niko serious sasa na muziki, wakani-influence nijiunge na mashindano ya vyuo vikuu ambayo alikuwa anaitwa Tanzania College Music Star. Alikuwa anahusisha vyuo vyote Tanzania, Na kwa Dar es Salaam nilishiriki, kwa vyuo vya Dar es Salaam nilishiriki na nikashinda. Nikawa mshiriki wa Dar es Salaam, wakaenda wakatafuta mshiriki mwingine Dodoma, Mwanza na Mbeya. Then tukakutanishwa wote baadaye, ilikuwa around tarehe 28 mwezi wa 5 2016. Nikafika finali, tulifanyia huko Mbeya. Baada ya kufika finali niliwaburuza, tukachukua Tanzania College Star Music. Then mwaka unaofuatia tukaja ile ngoma yetu ya Pale Pale ikawa nominated kwenye tuzo za mkoani. Yeah.
Nyota Awards.
Nyota ya Music Awards za mkoani kwetu Njombe. Mimi nikiwa nawakilisha hip hop ya mkoa na nyanda za juu kusini yote. Kwa hiyo ilikuwa ni kuna process pia kupiga kura, kwa sababu tayari na fan base kubwa. Nilikuwa nipo kwenye vipengele viwili, wimbo bora wa hip hop pamoja na wimbo bora wa mwaka. Kwa hiyo Pale Pale ilifanikiwa kuchukua wimbo bora wa hip hop, na achievement ya pili kwenye muziki ni hiyo. Achievement ya tatu mwaka huo huo ikaja ikatokea issue ya open mics. Sasa pale open mics tukawa watu vijana wengi tukawa influenced. Sasa mimi nilichukulia tofauti kidogo, kwa sababu kila siku mimi najionaga sijafika ninapohitaji kufika. Kwa hiyo niliona open mic kama ni sehemu ambayo mimi ni platform ambayo iliandaliwa na open mic, imeandaliwa na Fid Q ambaye ni one of the mentors ya wa huu muziki ambao mimi nafanya. Kwa hiyo nikawa mara kwanza nilikuwa nahitaji niende ili Fid Q anione mimi na chana. Bahati nzuri nilichokikuta ikawa ni zaidi ya nilichokuwa nakihitaji. Nikakutana na audience ambayo kwanza inaelewa hip hop ni nini, muziki ni nini na vitu vingine ambavyo viko kwenye muziki ni nini. Kwa hiyo nikapata ushauri, nikapata fans wapya, nikapata vitu vingi, na baadaye nikafanikiwa kuandika wimbo wangu wa pili ambao kutoka kwenye hayo mafundisho nikawa nimefanikiwa kutoka kwenye Pale Pale na zile awards na kila kitu. Then kwenye wimbo wa pili watu pia wakauona mabadiliko kuanzia namna ya uandishi, lyrics pamoja na namna ninavyotambaa kwenye beat na mitambao, yani rhymes na kila kitu, pia line patterns na vitu vingi. Yani nilijifunza vitu vingi baada ya kwenda open mics. Then baada ya kutoa Twisted nikafanikiwa kuwepo kwenye cypher ya Meki Kaloka. Ilikuwa inahusisha wasanii wa hip hop bora kutoka sehemu zote Tanzania. Iko kwenye akaunti YouTube, unaweza ukaicheki akaunti ya Duara Mistari. Kuna wasanii kibao ambao wanachingua sasa hivi, wasanii wapya wa hip hop. Then baada ya hapo, baada ya kushoot tu cypher, nakumbuka nilipigiwa simu nirudi mkoani nikashiriki Super Nyota ya Clouds FM ya Fiesta.
Yes.
Kwa yeah, hiyo ni bado tulikuwa tuko 2017.
2017.
Kwa baada ya kwenda nikashiriki pia na Super Nyota pia nikachukua.
Buruza bovu kama kawaida.
Yeah, tukawaburuza tukachukua, na nakumbuka Fid Q aliwapa feedback kwenye media, akaelezea maana ya open mic ni nini na kuwapa changamoto kwamba bwana inatakiwa ufanye ili mambo yaende. TGWAN kaenda kapita open mic, kaenda kwao kawaburuza kachukua. Ndio, shout out sana kwa Fid Q kwa sababu ya hiyo feedback na kuonesha kuzingatia hiyo kitu. Kwa 2018 kitu ambacho kilinipa fan base kubwa zaidi ni dakika 10 za maangamizi ya East Africa Radio, ambako nilifanikiwa kupata feedback kubwa kwa sababu watazamaji wake pia walikuwa ni wengi. Kwa shout out to East Africa. Link nilipata moja kwa moja kwa Grayson Gideon pamoja na Frida Amani. Kwa shout out to you. Pia after 2018 baada ya hayo mambo yote kutokea, nashukuru Mungu nikapata linki ya Sijamoka Tone. Kuna siku nilienda kwenye moja ya sehemu za hip hop hapa town, ilikuwa ni Sit Up Battle, ilikuwa inafanyikia Mikasa Ubungo. P the MC, P Mawenge akaniita, akaniambia vitu ambavyo yeye amesha discuss na Sijamoka na wamewaza nini kuhusu mimi.
Akahitaji nikae chini na Sijamoka niandae miziki kadhaa ambayo hata tukiwafikishia wadosi iwe rahisi kwetu kueleweka. Kwa akanipa link, akanipa na namba Sijamoka. Then baada ya hapo we started a business, we started to record the music under Dream Booth ambayo iko Buza, na isi kama sio kama sikosei inaweza ikashift, ila mpaka sasa hivi bado iko Buza na mpaka leo bado tuna rekodi muziki since 2018, na the main thing ni kuja na album na EPs za kutosha pamoja na ngoma nyingi. Jikoni mpaka sasa hivi kitu ambacho kipo cha kwanza ambacho ni kipo karibia kinaiva ni video ya Twisted ambao December hii, yani for the years and years lazima itoke. And I promise you mtaipenda na najua mmeisubiri sana. Cha muhimu tu ni kustay connected kwenye akaunti zangu zote, social media zote. Instagram niko kama T_Gwan, then Twitter nayo ni T_Gwan, Facebook Togama Chanika Tgwan, page ya Tgwan mtaikuta huko Tgwan Mderi South kabisa. And ukiachana na hiyo, kitu cha pili kama tulivyozungumza hapo nyuma ni album ambao under Dream Booth, kwa ni stay connected. Tupata album ambayo itashirikisha maproducer kibao. The main ni Sijamoka, Sijamoka Tone kwenye beat mwenyewe anakwambia wuha, kwa Sijamoka mtampata. Kitu kingine, kuna issue tulifanya na wakazi, ilikuwa ni project ya Castle Unlocks, tulifanikiwa kupita. Haikuwa ni kwa watu ambao tulishinda kwenda South Africa, ila hatukufika, ilibidi tufanyishwe remix ya Nabebwa na Beat. Kwa that's all about in the future, na pia ni projects to back to back projects pamoja na tours pamoja na vitu vingine vingi vikubwa. Yeah. Yo, yo, what up, what up? It's your boy Tgwan, T Gwanya. Right about now, you are watching In the Street Video Magazine. Stay connected. That's all. Yeah, right about now, you are watching In the Street Video Magazine. Shout out to Party Z. Yeah, Joe, the gatekeeper. Mangi
Mangi the third.
Mangi the third.
the thing. Holla.
Njoo na wewe hapa sasa. You good?
Yeah.
Yeah, we good.
No.
Yo, what's up? Jayjoe Jizo. Jayjoe. You always hear the name. The name's so nice you have to say it twice. Right about now, I'm hanging out with my brother from another mother, Tgwan.
What?
T Gwanya. Behind the camera pale yupo kamanda mwenyewe, Pa TZ. You know who it be. Always on point, alright? And this is In the Street Video Magazine.
Video Magazine.
Keep it locked, y'all.
Holla.
Hala.